Nyepesi. Yesu anachotufundisha ni kwamba huyu mgeni huyu Msamaria huyu amewashinda wale tisa. Ndio maana nikasema tunatakiwa kuwa na moyo wa shukrani ili tusishindwe na watu wa dunia. Isifike hatua mtoto wa Mungu unafanya jambo kwa mpendwa mwenzako, alafu unafanya na kwa mtu wa dunia. Mtu wa dunia anarudisha shukrani kuliko mpendwa. Tumefika hapo. Yesu anauliza swali, imekuwaje katika hao 10 haja huyu mgeni, huyu mgeni huyu, wale tisa wako wapi? Manake huyu mgeni amewashinda watu wa nyumbani mwake, amewashinda Wayahudi. Ukienda kwenye upendo utaenda hata kwa Msamaria huyo huyo aliyekutana makuhani wakapita, lakini Msamaria akamhudumia. Ukifundisha upendo utakutana hicho kisa. Lakini tunapozungumzia kwa habari ya shukrani, bado Msamaria anajitokeza kama somo kwa ajili ya kanisa, kama somo kwa watoto wa Mungu, kwamba hatutakiwi kushindwa na watu wa dunia. Tunatakiwa kuwa na moyo wa shukrani mbele za Mungu na mbele za watu wa dunia hii katika ulimwengu. Mtoto wa Mungu, nataka nikusaidie, lazima leo hakikisha, kama nilivyokuambia, hizi ni nyakati za mwisho. Huu ni wakati mgumu wa nyakati za mwisho. Isifike hatua sisi watoto wa Mungu tukakosa moyo wa shukrani, kwa sababu tusije tukashindwa na watu wa dunia wakawa na shukrani kuliko sisi watoto wa Mungu aliye hai. Mungu akifanya, onyesha shukrani kwake. Mwenzako akifanya jambo kwa ajili yako, onyesha shukrani. Acha kujihesabia haki kwamba hicho ulichopewa unakistahili. Onyesha kwamba ulichopewa, wema ulioupata, ulichopewa, onyesha kwamba unajali, unanyenyekea. Shukuru kwa sababu ni mpango wa Mungu katika maisha yetu, ili usije ukatumbukia katika nyakati za mwisho ukakosa kuwa na moyo wa shukrani. Haleluya. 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 Nizungumze faida za kuwa na moyo wa shukrani. Faida kwa mtu mwenye moyo wa shukrani. Faida ya kwanza, shukrani huvuta miujiza mikubwa katika maisha yako, katika maisha ya mtu. Moyo wa shukrani huvuta miujiza mikubwa katika maisha ya mtu. Kama kuna eneo ambalo tunatakiwa kujikita watoto wa Mungu, moyo wa shukrani ni mlango mkubwa wa kuleta miujiza mikubwa kwenye maisha yako. Nilipita nikamwangalia Yesu katika utumishi wake, mahali ambapo miujiza Yesu ilitendeka mikubwa.
Angalia jambo alilofanya. Angalia kitu ambacho Yesu alifanya. Hatuoni kama alikemea, hatuoni alitumia nguvu ya kufanya, lakini alitumia mlango mkubwa wa kumshukuru Mungu aliye hai. Angalia Mathayo 15 mstari wa 32, 36. Mathayo sura 15 mstari wa 36. Mathayo 15:36. Biblia inasema Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema 7 na visamaki vichache. Akawaagiza mkutano waketi chini. Akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba. Wakayaokota masazo ya vipande vya mikate makanda 7 yamejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume 4,000 bila wanawake na watoto. Akawaaga makutano, akapanda chomboni, akaenda pande za Magadani. Mikate 7 na vipande vya samaki, tena na vita vipande vya samaki viwili. Makutano yamekutana. Biblia inasema Yesu akashukuru. Aliposhukuru, angalia nguvu iliyotokea katika shukrani. Shukrani uvuta, uachilia miujiza mikubwa kwenye maisha ya mtu. Lakini rudi kwenye kisa chao waliokuwa vipofu. Aliporudi kwa Yesu, alimwambia Yesu, Yesu akamuuliza, unaona vyema? Akamwambia, naona watu kama miti. Manake mawenge wenge. Lakini hata kwa mawenge yale kuona tu mawenge, manake amezaliwa hajawahi kuona hata wenge lolote. Hata ile kuona wenge tu watu kama miti, akasema hata hili kwa kweli hapana, ngoja nikashukuru. Yaani hata kuona mawenge tu. Haleluya. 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 Baadaye mimi siku moja nikatafakari, nikasema sisi watu tunashangilia umeme ukikatika, tunapiga makelele, ukirudi tunashangilia. Sasa nikajiuliza swali, hivi kipofu asiyeona ana taarifa gani kwa habari ya umeme? Ana shida gani kwa habari ya umeme? Shakujiuliza swali. Unahangaika kwa sababu umeme umekatika, kwa sababu unaona, macho unayo. Sasa rudi kwa yule ambaye haoni. Wewe unapomwambia umeme umekatika, yeye anakuelewa? Halo. Wewe unapomwambia umeme umeisha, umekatika, anakuelewa? Yeye umewaka hujawaka, yeye. Sasa yule alipoona watu kama mawenge, kama miti, aliona kwake ni muujiza mkubwa sana, akarudi kushukuru. Yesu akasema, sasa utaona sawa sawa. Biblia inasema macho yake yakafunguka, akaanza kuona sawa sawa. Lakini nguvu kubwa ya kufanya huyo mtu aone ilikuwa ni kwenye kushukuru. Nguvu yake ya kupokea ukamilifu wa muujiza. Kuna mambo Mungu anaweza akafanya, anasubiri kuona wewe una moyo wa shukrani, wewe unashukuru, wewe unasubiri mpaka jambo likamilike kamili liwe sawa unavyotaka. Nataka nikusaidie, unapoiona nuru, maana kulikuwa na giza, palikuwa paeleweki. Hata kama ulikuwa unapata 500, lakini sasa hivi umeanza kupata 1000, umeanza kupata 2000. Nataka nikusaidie, usianze kuwaza mamilioni, usianze kuwaza malaki. Angalia hicho ulichokuwa unakipata na sasa hivi unachokipata, hiyo inatosha kumwambia Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa uaminifu wako, kwa matendo yako makuu. Yawezekana ulikuwa unakula mlo mmoja, lakini siku hizi angalau umeanza kunywa chai na jioni. Hilo inatosha kwamba hakika Bwana umenisogeza, umenipeleka kwenye hatua nyingine. Nina kila sababu ya kumwambia Mungu aliye hai asante. Yawezekana ulikuwa una kazi, lakini umepata kazi, lakini tatizo lako unasema mshahara ni mdogo. Haleluya! Lakini nataka nikusaidie, kile kitendo cha wewe kupata kazi, hata kama ni mshahara ni mdogo, una uwezo wa kusimama ukamwambia Mungu aliye hai asante, hata kwa hiki ambacho ninakipata. Uje uone Mungu ataachilia muujiza mkubwa wa wewe kupata fedha katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Mikate 7 na visamaki viwili. Yesu akainua sauti yake akamwambia, Baba, nakushukuru. Maana alipowauliza wale wanafunzi wakamwambia Yesu, tunavyo vichache tu hapa, waachilie makutano waende, havitutoshi, havitutoshi, hata sisi havitutoshi, waambie hao waende. Yesu akasema, mnasemaje? Vileteni hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Shukrani. Umepata mimba, hata kama mimba ikatoka. Sema sasa inatokaje? Mimi nakwambia hivi, kile kitendo cha wewe kupata mimba, hata kama itatoka, mwambie Mungu asante, maana tumbo umelifungua. Maana halijawahi kupata, lakini kile kitendo cha kuingia, hata kama itatoka, uwe na uhakika itaingia nyingine, utazaa tu. Uwe na uhakika. Swala, shukuru Mungu aliye hai, mwambie Mungu asante, uone muujiza utakaotokea kwenye maisha yako. Faida ya pili, kimzana muda. Faida ya pili ya kushukuru, huondoa maswali kwa huyo aliyetenda wema kwako. Faida ya pili, unaposhukuru, shukrani huondoa maswali juu ya huyo aliyefanya wema kwa ajili yako au aliyetoa kwa ajili yako. Tuulizane tu ule ukweli wapendwa hapa. Hivi mimi nimekuletea, si niseme nikupe nini, labda nitolee mfano. Nimekupa kindama ila sikupi sasa hivi. Nimekupa kandama, halafu wewe hata kuniambia asante, hata kuonyesha moyo wa shukrani. Hivi ndani yangu nabaki na maswali, sibaki na maswali? Unabaki na maswali, sibaki nayo? Swali gani? Amependa au hajapenda? Ndicho kifanya ameona sifuri. Mbona sielewi?
Hivi tunaelewa tunachozungumza hapa? Tunaelewana vizuri? Hivi kweli hata kama ni chakula, atakula kweli hiki nilichompelekea? Hii miogo nilompelekea, hata asante, ataila kweli huyu? Anaenda kuwapa ng'ombe wake. Hawa ataitupa. Mbona sielewi? Kwani huyu ni mtu wa namna gani huyu? Mpaka hapo umeelewa maswali? Mpaka hapo umeelewa? Mpaka hapo umeelewa? Mpaka hapo umeelewa? Sasa uko tayari kubadilika? Kwa nini uache maswali kwa waliotoa? Yaani kwa nini mtu amefanya jambo kwa ajili yako alafu aanze kumtesa? Anaongezea hapo, anasema hao alikuwa anataka kikubwa, nimepeleka kidogo, hajafurahia. Inawezekana bwana, mimi nimempa 10,000, mwenzangu alikuwa ananiwazia nimpe milioni. Kaka sarau tuka 10,000 kangu bwana. Ningempa angechangamka, angenishukuru. Sasa ka 10,000 aka nilikuwa mpa, inawezekana akaona si kanini aka mimi sinako tu. Maswali. Na wasi wa kwanza Yesu mwenyewe alimkuta. Swali akauliza, anamuuliza yule mmoja swali, Yesu anajiuliza, hawa tisa wako wapi? Kwa nafikiri Yesu alikuwa waoni? Yesu si Mungu. Unafikiri Yesu alikuwa ajui wako wapi? Yesu akauliza swali, akabaki na swali ndani ya moyo wake. Ina maana hata nilichokifanya hiki cha kuona kama watu kama miti, hata nilichokifanya hiki ina maana nimekosea nini? Hawakutaka nini? Halo? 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 Tuko sawa? Tuko sawa? Lakini unaposhukuru, unapokuwa na moyo wa shukrani, pale jambo linalofanyika, faida mojawapo, yule muhusika hatakuwa na maswali ndani ya moyo wake. Vile utakavyokuwa umefurahi na yeye atafurahi, kwa sababu anajisikia kila ambacho amefanya kimekubariki, kimeufurahisha moyo wako. Ndivyo ilivyo hata Mungu anapofanya kwa ajili yako. Hebu muonyeshe moyo wa shukrani, aone kwamba umefurahia huo muujiza, umefurahia hicho alichofanya kwenye maisha yako, naye atasema hakika mtoto wangu amefurahia huo muujiza. Asibaki na maswali kama Yesu alivyobaki na maswali juu ya wale tisa ambao waliona kama miti. Na kwa taarifa yako, hatusome mahali kama waliona kuona. Inawezekana giza liliwaangukia pia. Faida ya tatu, faida ya tatu ya kuwa na moyo wa shukrani. Shukrani huondoa manunguniko ndani ya mtu. Nilizungumza kule kwamba ni vita ya siku za mwisho. Anasema ni tabia ya unyenyekevu kwa yule aliyotendewa. Shukrani huondoa manunguniko ndani ya mtu. Ni silaha ya kushinda nyakati ngumu za hatari. Nilizungumza tumshukuru Mungu katika mema tu. Tunamshukuru Mungu hata wakati mazingira yanapokuwa magumu. Shukrani huondoa manunguniko ndani ya mtu, na hasa wakati wa nyakati ngumu.
Wanamshtaki. Shaelewa vizuri hapo? Yaani kuna mtu anampeleka Mungu mahakamani kumshtaki. Kwa nini Mungu umenifanyia hivi? Kwa nini Mungu umeruhusu haya? Mbona mimi sikuelewi? Kwani hukuwaona wengine? Kwa nini unanifanyia hivi Mungu? Alafu ujue Mungu mimi nimeokoka. Alafu sijui mimi na Mungu nakupenda wewe. Halo? Halo? Yale wakuta Israeli kikubwa pale Mungu alipofanya walishangilia, lakini walipokutana na mazingira magumu walinungunika. Tena walimwambia Musa, hatutaki huyo Mungu wako, kama vipi nenda zako, sisi tunarudi Misri tukafie Misri. Maana ndani yao hawakuwa hata kuyakumbuka yale Mungu aliyafanya katika maisha yao. Hawakuwa na moyo wa kumshukuru Mungu. Kila walipokutana na magumu walilalama, walinungunika, walipiga kelele. Hawakumwelewa Mungu, hawakumtaka Mungu wala hawakumhitaji huyu Mungu aliye hai. Lakini nataka niseme na wewe mchana wa leo, haijalishi unapita kwenye maeneo gani, haijalishi unaumia kiasi gani, haijalishi umeonewa kiasi gani, inua moyo wako wa shukrani mbele za Mungu aliye hai. Yakumbuke yale ambayo Bwana alifanya kwa ajili yako, yakumbuke yale ambayo Mungu alitenda kwenye maisha yako. Mwambie Mungu nakushukuru, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu nakubariki. Nataka nikusaidie ndani ya moyo wako utasikia huzuni haipo, vikawa vipo, utasikia umechangamka, utasikia umefurahi. Na mimi nataka nikusaidie uwe na uhakika katika hilo, kuna muujiza Mungu atafanya, kuna Bwana atafanya, kuna Mungu atafanya. Mimi huwa na kanuni moja, ninapokutana na mazingira yenye kutisha, mazingira magumu, huwa namwambia Mungu, napiga magoti namwambia Mungu nakushukuru kwa sababu umeniamini, ndio maana unanipitisha katika haya. Usingeniamini wala usingeruhusu haya yakaja.